Nitaimba, sitalaza kichwa changu kabla sijasema neno lako, neno lako. Nitaimba, neno lako kwa watu wote.
Nami nitamwimbia Bwana maana ametukuka sana. Farasi
Mwanadamu, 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 wewe mwanadamu, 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 mwanadamu.
Hata kama umo kanisani wewe, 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 umeacha mausia ya Mungu wako, hofu ya Mungu haimo ndani mwako. Umeacha mausia ya Mungu wako, hofu ya Mungu haimo ndani mwako. Mungu wamsononesha, Mungu, Mungu, Mungu wamsikitisha sana wanadamu. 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 Kataa sasa, kata kata kabisa, kataa sasa, kata kata kabisa, ulipoanguka na ukatubu upate msamaha. Ulipoanguka na ukatubu upate msamaha.
Oh, haleluya. Pokea sifa Bwana wa majeshi, maana wewe ni Mungu uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunakupa sifa, tunakushukuru, maana unaweza yote. Pokea sifa Bwana. Tunaungana na jeshi la mbinguni, malaika na wazee 24 kusema Bwana pokea sifa. Haleluya. Unastahili Jehova, unastahili Bwana. Wewe ni mwaminifu, twakubariki, twasema haleluya.
Haleluya, yupo Mungu. Haleluya, tumsifu Mungu. Watu wote tumsifu Mungu. Maana Mungu anastahili sifa. Haleluya, yupo Mungu. Haleluya, tumsifu Mungu. Watu wote tumsifu Mungu.
Matendo yako kwetu ni makuu. Oh, haleluya.
Makofi kwa Bwana.
Pokea sifa Mungu kwa matendo yako makuu unayotutendea Baba, tunasema asante.
Bariki mama huyu, bariki baba huyu, kila anachokifanya kikabarikiwe, maana ahadi yako ni baraka. Baba, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nikikaa kinyume na kila roho iharibuyo. Baba, ninasihi mkono wako, kumbuke kila mmoja anayekwenda kufanya tendo hili katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Walimuuliza chomboni, mmoja kati yao, unani, unani wewe, watoka nchi gani? Mbona umelala wewe? Sisi tuna sukwasukwa chomboni. Tuambie ukweli, tueleze ukweli. Walimuuliza chomboni, mmoja kati yao, unani, unani wewe, watoka nchi gani? Mbona umelala wewe? Sisi tuna sukwasukwa chomboni. Tuambie ukweli, tueleze ukweli. Mimi ni mtu Mwebrania, tena ni mcha Mungu. Ndivyo mnitende basi mtakavyo ninyi, mpendavyo ninyi wanadamu. Kwa sababu haya yanatokea kwa ajili yangu mimi, wala si mwingine aletaye shida hii. Mimi ni mtu Mwebrania, tena ni mcha Mungu. Ndivyo mnitende basi mtakavyo ninyi, mpendavyo ninyi wanadamu.
Wakamtupa Yona katika bahari.
Ili samaki ameze, ili samaki ameze.
Wakamtupa Yona katika bahari.
Ili samaki ameze, ili samaki ameze. Yona alipopuzia kulipeleka neno la Mungu, mapigo aliyapata Yona aliyapata kwa kukimbia kazi ya Mungu. Hayo yote alijutia. Ndugu na Mungu Baba, usikimbie kazi ya Mungu, usikwepe kazi ya Mungu. Ndugu, usikimbie kazi ya Mungu, usikimbie wala usikwepe kazi ya Mungu, usikwepe. Ndugu, usikimbie kazi ya Mungu, usikimbie wala usikwepe kazi ya Mungu, usikwepe. Usiangalie mazingira, utakuwa kama Yona. Usiangalie mazingira, utakuwa kama Yona. Usiangalie mazingira, utakuwa kama Yona.
Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakubariki kwa ajili ya kanisa lako, wewe uliyeagiza tutoe ili tukapate kupokea. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Watoto wako tumeinua mikono yetu kwa ajili ya kukubariki wewe. Bariki mama huyu, bariki baba huyu, bariki kijana huyu, bariki binti huyu, bariki kila mmoja alinyosha mkono kwa ajili ya kukubarikia kwa njia ya sadaka. Ziko sadaka za shukrani, sadaka za hiari, sadaka za kuinuliwa. Na sasa ni muda wa fungu la kumi. Ninaombea kundi hili Bwana lililokuja mbele zako machoni pako. Baba, bariki kila mmoja kwa kila alichokishika mkononi mwake. Yesu msaidie kwa damu yako ya thamani. Bariki mikono yake Yesu li hai. Ninaomba kibali chako kwa ajili ya baraka, maana umeahidi baraka. Wewe Mungu sio dhalimu, wewe ni Mungu ni mwaminifu. Tena unapoahidi unatenda kwa viwango vikubwa. Mikono hiyo Bwana kaibariki kama jinsi ulivyoahidi. Utukufu kurudie wewe unayetimiza magano. Baba, katika jina la Yesu naweka mikononi mwako kila mmoja. Baba, asante maana ni mwaminifu, unakwenda kutenda hayo katika jina la Bwana wa majeshi. Naomba nikiamini, amen. Mungu akubariki.
Maana sijawahi weza bila wewe Yesu, sitawahi weza bila wewe Yesu, maana sijawahi weza bila wewe Yesu, sitamani weza bila wewe Yesu, ninahitaji neema yako tu
My mara nne, mara nne, mara nne.
kushinda vita yote mbele yangu. Oh, Yesu nahitaji
Nahitaji neema yako tu
Yesu nishinde, nishinde.
kushinda vita zote mbele yangu.
Oh, Yesu nahitaji
Nahitaji neema yako tu
ili niweze kushinda, kushinda vita zote.
kushinda vita zote mbele yangu.
Oh, Yesu nahitaji
Nahitaji neema yako tu
ili niweze kushinda.
kushinda vita zote mbele Sijawahi weza bila wewe Yesu.
Oh,
Sijawahi weza bila wewe Yesu.
sijawahi, sitawahi,
Sijawahi weza bila wewe Yesu.
oh,
Bwana, sijawahi weza bila wewe Yesu.
sijawahi baba yangu
Sijawahi weza bila wewe.
Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki kwa ajili ya mchana wa leo. Tunakwenda kusikiliza neno lako. Naomba kibali kwenye kinywa changu. Kanisa naliweka mikononi mwako kwa damu yako ya thamani. Wewe ni Mungu na keti mahali palipoinuka juu mbinguni. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani katika jina la Yesu aliye hai. Funika kanisa lako, tupe kinywa cha kunena na kusikia yale upendayo Bwana. Kushukuru katika Kristo Yesu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana uliyekuja kanisani siku ya leo. Jipigie makofi. Kuja ibadani sio mchezo mpendwa. Sema amen. Mungu akufunike na akupiganie sana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Aya, naomba nianze kufundisha dakika chache alafu tunakwenda mbele za Mungu. Nataka unisikilize. Tega masikio yako vizuri. Nataka tutumie muda mchache, time management. Nataka tuende tuangalie waraka ni nini. Unaweza kaandika kwamba waraka au barua unaweza kaandikiwa. Andika waraka ni maandishi au barua inayotoa maelekezo ya kimaagizo juu ya mtekelezaji. Waraka au barua au yale maneno. Leo nashughulika na waraka. Waraka ni maneno yaliyowekwa kwenye maandishi. Waraka ni maneno yaliyowekwa kwenye maandishi yanayotoa maelekezo ya kimaagizo kwa ajili ya utekelezaji. Tunasema kwa ajili ya utekelezaji ni nyaraka yanakwenda kwa utekelezaji. Kwa nini? Waraka huwa haujadiliwi mpendwa. Waraka huwa hauna mjadala. Unapoandikwa kwako unatakiwa utimie kama ulivyoandikwa. Maana mwenye uwezo wa kuandika waraka sio mtu yoyote ana uwezo wa kuandika waraka. Waraka nimesema ni maandishi au ni maelekezo yaliyo katika hali ya maandishi yanayotoa maagizo kwa watu wanaohitajika kutekeleza. Leo ni wiki la kufuta maneno yaliyotamkwa juu ya kanisa, juu yako. Leo tunakwenda kumalizia kufuta na kuharibu nyaraka zao. Nyaraka zina nguvu mpendwa. Maneno yana nguvu kama usipokuwa makini. Maneno yana nguvu kama usipojua jinsi ya kuyapangua. Nilifundisha mliokuwepo habari ya Daudi alipopangua maneno ya Goliati. Sema amina. Aliyapangua. Angenyamaza ingekuwa shida kwake Daudi. Tutakuja kuona huko baadaye ingekuwa shida gani. Sasa waraka unapokuwa umeandikwa huwa una nguvu ya kimamlaka. Yale mamlaka yanalindwa na sheria. Maana yake obvious, anayeandika waraka ni mtu ambaye mwenye mamlaka juu ya wale anaowaandikia. Huwezi ukaandika waraka ukamwandikia mkuu wako waraka. Waraka unaandikwa na mtu mwenye mamlaka juu ya wale walio chini yake. Kwa mfano, viongozi wetu katika taifa anaweza kaandika waraka au mwongozo juu ya jambo fulani la uendeshaji. Anawaandikia watu ambao tuko chini yake kwa ajili ya utekelezaji. Waraka huwa haujadiliwi. Waraka unapokelewa na kufanyiwa kazi. Kwa obvious, nyaraka huwa zinaandikwa na mtu mwenye mamlaka. Watu wenye mamlaka juu ya wale wanaowaongoza kwa ajili ya utekelezaji. Sasa zile nyaraka zinapokuwa zinakuja kutekelezwa, lazima huwa zinakuwa nyaraka zinalindwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kinacholinda waraka ili uweze kuwa na nguvu kwako, andika. Waraka unalindwa na sheria. Waraka unalindwa na sheria. Hakuna waraka unaoandikwa bila ya sheria. Na ndio maana ukija ukagundua, utagundua kwamba hata mtu mmoja Naamani, ili aandike ule waraka kwa Esther, ilibidi aombe pete kwa mfalme Ahasuero. Maana that is power of authority. Alihitaji mamlaka. Akaomba kibali na akapewa na pete ili afanye kile kitu kwa mamlaka ya mfalme. Kwa hiyo anayeandika waraka lazima awe na mamlaka, na mamlaka yale yanalindwa kisheria.
Hiyo sifa ya kwanza ya waraka. Hauandiki hivi, unalindwa na sheria. Jambo la pili, sifa ya pili ya waraka, huwa unatolewa na mtu mwenye mamlaka. Mwenye mamlaka. Mwenye mamlaka ndiye ana uwezo wa kutoa waraka juu ya wale watu ambao anawaandikia. Anatoa waraka kwa watu anaowaandikia. Na kwenda na nyie ili muandike vitu vya msingi hivi pia. Lazima anatoa mwenye mamlaka ndiye anatoa. Hawezi mtu akaandika waraka kwa watu ambao walioko juu yake. Lazima mtu awe na mamlaka ya kisheria ili waraka uweze kuwa na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa ya tatu ya waraka, huwa haujadiliwi. Hizo ni sifa za nyaraka. Waraka ukiandikwa haujadiliwi kwa wale wanaotakiwa kutekeleza. Maana ni maagizo ya kimaandishi kutoka kwa mtu mwenye mamlaka kwa wale walio chini yake. Anatakiwa atekeleze, haujadiliwi. Akiandika vibaya ndio hivyo hivyo imekula kwenu. Ikikufeva ni hivyo hivyo, ni raha, lakini vinginevyo waraka huwa haujadiliwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waraka, jambo lingine, huwa unategemea na vitu au tunaita condition ya mwandishi. Unategemea na hali ya mwandishi. Unategemea kichwa kwanza, mwandishi ana hisia gani juu ya waraka. Kama ana hisia negative, lazima kile atakachokiandika kitakuwa cha kuathiri wale watu ambao anakwenda kuwapelekea taarifa hizo. Kwa mfano, mimi ni mwanachama wa chama fulani, ninawaandikia wa chama kingine ambacho sio chama changu. Obvious, kile nitakachokiandika kitakuwa sio cha kuwa favor wale, kitakuwa cha kuwakandamiza ili mimi niweze kuwa vizuri. Au mimi na mlengo fulani wa kifalsafa, na mlengo fulani wa kifalsafa au kiimani, nawaandikia watu wengine ambao wako mlengo imani tofauti na mimi. Kwa hiyo itategemea na hisia ya mwandishi, anahisi nini juu ya lile jambo. Kwa hiyo atakachokiandika kitapokelewa na kitatekelezwa vile vile bila kujalisha, kwa sababu ni sheria inayolinda ule waraka. Mnanielewa mpendwa? Alafu pia waraka huo huo unalindwa, unategemea na mtazamo wa mwandishi. Sasa unategemea mtazamo, mihemko, hisia na vitu vingine kadha vinavyoweza vikamcontrol mwandishi aandike ule waraka kwa wale anaowaandikia. Jambo lingine la mwisho, tuishie hapo kwa sababu tunaendelea kufundisha, tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu kufuta nyaraka. Jambo lingine, waraka sio lazima uzingatie mwongozo wa kisheria. Waraka wenyewe, unaelewa, unalindwa na sheria, lakini sio lazima uzingatie sheria. Utakuja kuona tutapoendelea kusoma. Waraka unalindwa na sheria, ila wenyewe sio lazima uzingatie sheria. Kwa nini? Anaweza kaandika waraka wa kuua watu, lakini sheria haitaki kuua watu. Sheria inalinda waraka kwamba ule waraka utekelezwe, lakini sheria hiyo inaweza ikawa inazuia mtu asife, lakini inaulinda waraka. Kwa hiyo ina maana inamlazimika mtu afe. Ndio maana nasema hivi, sheria inalindwa na waraka, ila sio lazima izingatie sheria ya nchi. Ndio maana nimekwambia inategemea emotion za mtu anayeandika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Kolosai 4:16-17. Mwandishi mmoja au msomaji mmoja anisomee hapa kilichoandikwa. Wakolosai 4:16 hadi 17.
16 inasema, waraka huu ukisha kusomwa kwenu,
Waraka huu ukisha kusomwa kwenu,
fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la Laodikia pia,
fanyeni pia waraka huu ukasomwe katika kanisa la Walaodikia pia,
na ule wa Laodikia usomwe na ninyi.
na ule ulioko Laodikia usomwe na ninyi.
Mwambieni Arkipo,
Ishia hapa hapo. Biblia inaeleza habari za waraka. Hapa tunaona huyu ni Mtume Paulo anaandika waraka kwa watoto wake wa kiroho. Anawaandikia wa Kolosai. Anawaambia waraka nimewatumia. Anatoa maelekezo na maagizo. Kazi ya waraka ni kutoa maagizo na maelekezo. Fanyeni hivi na hivi na hivi bila kujalisha kitakachotokea mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Waraka usomwe kwenu, lakini pia ukitoka hapo uende ukasomwe Laodikia pia.
Na Walaodikia uje usome kwenu, manake Kolosai. Huo ni waraka. Sasa tusome katika kitabu cha Esther, andika Esther sura ya 3 mstari wa 12 hadi 15. Esther 12:15. Hapo nilikuwa nafafanua maana ya waraka. Esther sura ya 3 12 hadi 15.
Biblia inasema basi waandishi wa wafalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa
Inasema ndio ndio barua hizo nyaraka zikaandikwa
kama vile Hamani alivyoagiza vyote,
kama vile Hamani alivyoagiza wote.
kwa maakida wa wafalme
Akaagiza maakida wa ufalme katika ufalme wa Ahasuero.
na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme Ahasuero,
Ndio. Naam. Kila jimbo kwa mwandiko wake, kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa nini?
kwa jinsi la mfalme Ahasuero,
Hebu soma vizuri.
zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero.
Imeandikwa jinsi. Mbona usome vizuri?
Imeandikwa jinsi kwangu,
Jina ikaandikwa kwa jina la mfalme wa Ahasuero, ndio.
na kutiwa muhuri kwa pete yake.
Na ikatiwa muhuri. Maana yake sasa hapa kuna vitu vingine nitakuelezea. Likaandikwa ile nyaraka, aliandika ni nani? Ni Haman, lakini akaandika kwa jina la mfalme Ahasuero. Maana yake amepewa mamlaka ya kisheria na mfalme Ahasuero aandike. Alivyoandika akaweka jina la mfalme Ahasuero na pia akatia muhuri ule aliopewa na mfalme Ahasuero. Maana yake kucertify, kuupa ule waraka nguvu kwamba huu waraka ni wa mfalme hata kama ameuandika nani? Haman. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma.
Kwa pete yake.
Ukatiwa muhuri kwa pete ya mfalme.
Barua zikapelekwa kwa mikono ya matalishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua.
Nyaraka hizo wapendwa zililenga kuangamiza Wayahudi wote. Huyu Haman aliandika nyaraka baada ya kuwa na chuki na taifa la Israeli, akaona andike nyaraka awaondoe wana wa Israeli katika uso wa nchi. Akaandika nyaraka. Watu wa Israeli wametulia, hawajui kwamba wameandikiwa nyaraka. Leo hii kanisa unaweza ukawa umekaa kanisani haujui kwamba kuzimu wanaandika nyaraka gani juu yako. Na kanisa hatutaki kujishughulisha kujua nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Adui anatafuta mbinu aliangamize kanisa. Shetani anatafuta mbinu aangamize maisha yako. Anaandika nyaraka, anazipitisha kwenye ulimwengu wa roho wa kuzimu. Anaweza kupitia na maajenti wake wengine katika uso wa nchi. Lengo aliharibu kanisa. Kanisa halijajua. Naomba uniangalie, ukimaliza kuandika niangalie. Usijifanye uko busy sana. Niangalie. Kuna vitu ambavyo shetani anafanya kwenye ulimwengu wa roho, kanisa halijui. Kanisa linawindwa, kanisa linatafutwa. Na anayetafuta sio jengo, ni mtu mmoja aliyekubali kuokoka akamfuata Yesu Kristo, ndiye anayetafutwa na kuzimu. Kanisa hatujishughulishi kwenye masuala ya kimungu, tuko mbali. Nyaraka zinaandikwa, zinapitishwa, zikuangamize wewe. Wewe hauna unalojua, umenyamaza. Unaona mtumishi wa Mungu hapa anatoa ujumbe wa kinabii hapa, Bwana anampa maelekezo. Kazi yetu ni kufuta nyaraka, alafu tunamwambia vita ni vya kwako Yesu Kristo. Yeye Yesu ingia. Wakiniua mimi wamekuua wewe. Na wewe ndio unayeaibika, mimi simo. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mordekai akaandikiwa mti, akaandaliwa mti kwamba Mordekai atundikwe, lakini kigao kilichogeuzwa, maombi ya siku tatu yakabadilisha sura. Sema sura.
Sura.
Sema sura.
Sura.
Maombi ya siku ngapi?
3.
Yakabadili nini?
Sura.
Mti uliokuwa wa Mordekai ukawa nani? Wa Hamani.
Wama.
Sema amina.
Amen.
Na leo nataka nikwambie kwa jina la Bwana wa majeshi, walioandaa mauti yako wanakwenda kuzikwa wenyewe. Walioandaa umasikini wako wanakwenda kuingia wenyewe kwa jina la Yesu. Na chapa makofi kwa Bwana. Sema amen. Walioandaa kaburi lako wanakwenda kuachilia, wanaachilia njia. Sema haleluya.
Amen. Amen.
Maandiko yananieleza kuna watu walijipendekeza wakakaa kwenye kaburi la Yesu Kristo, wanazuia Yesu asifufuke. Amen. Aliwaruhusu siku ya kwanza sababu alikuwa na operation kuzimu. Baadaye akaruhusu siku ya pili. Ilipofika ule usiku, sabato inaisha, Yesu Kristo anakuja kutoka kwenye kaburi. Walinzi silaha zao, lile jiwe walioliweka pale maaskari, viliachia njia vyenyewe. Sema amen. Haya. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Elia. Tumpitie kidogo huyo afu nikujengee imani tunapokwenda kuenda kuomba. Elia alikuwa ni nabii wa Bwana, alifanya kazi kubwa sana. Lakini ilifika wakati akaingia kwenye jaribu. Sema jaribu. Elia alifanya vitu vikubwa, nikutajie kwa uchache, najua unavifahamu. Jambo la kwanza, Elia aliua manabii wa Baali kama 400. Andika. Aliua manabii wa Baali kama mia ngapi?
450.
400. Aliwaua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Elia huyo huyo alizuia mvua isinyeshe miaka 3.5. Na kueleza hapo uone maupako yalivyo. Miaka 3.5. Alizuia mvua miaka 3.5 isinyeshe katika uso wa nchi. Na mvua ikatii. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Lakini ilipokuja nguvu ya waraka, sema nguvu ya waraka. Usipokuwa makini waraka unaweza kukutoa kwenye uwepo. Ilipokuja nguvu ya waraka ikamondoa Elia kwenye uwepo. Akaandikiwa waraka na Yezebeli. Tusome maandiko kwanza. Wafalme wa kwanza 19 mstari wa kwanza hadi 17. Soma kidogo alafu utaacha.
Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Inasema akamwambia Yezebeli, aliwaua manabii wote kwa upanga. Elia mtu mmoja anaua manabii wote wa Baali kwa upanga.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, Mungu miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho.
Ndiyo? Unasikia? Sikia. Hayo maneno unaweza ukachukulia kama ya kawaida. Hebu rudia msomaji.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe.
Yezebeli aliyekuwa mke wa Ahabu mfalme wa Israeli ambao alikuwa Samaria, akapata taarifa kwamba manabii wa Baali wamekufa almost 400 na kitu, na aliyewaua ni Elia. Kwanza Elia kaua manabii, jambo la pili akashusha moto akapiga akaua manabii, pia alikuwa amezuia mvua. Vyote vile anafanya Elia kwa uchache. Sasa Yezebeli anakuja anaambiwa, ngoja nikwambie, ndio maana nimekwambia wiki hii tunakwenda na kufuta yale maneno tuliyotamkiwa. Yezebeli anatamka maneno haya, maneno hayakuwa ya kawaida, yalikuwa na nguvu ya kipepo ndani yake. Na ndio maana nakwambia laana ni maneno yanayotamkwa yenye nguvu ya kipepo ya kuathiri mtu anayesikia au anayetamkiwa. Ukikubali hiyo laana inakukuta. Nisikie tu mpendwa, nisikilize. Unanisikia? Yale maneno unayotamkiwa usiyachukulie kirahisi rahisi. Elia alitamkiwa yale maneno kwake yakawa mazito, akasahau upako wa kuzuia mvua miaka 3.5. Akasahau upako wa kuomba moto ukashuka kwa ajili ya kuteketeza sadaka. Akasahau upako wa kukata na kuua manabii wa Baali 400. Akasahau vitu vingi Mungu alivyofanya juu yake. Maneno ya Yezebeli wewe unaweza ukayaona kama ni ya kawaida, sio ya kawaida, yalikuwa na nguvu ya kipepo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu kanisani hawaji kisa wamesemwa maneno. Kwa nini uje kanisani? Hao wamenisema mpendwa kwamba mimi nalinga, wamenisema mimi navaa nguo moja, sibadilishi nguo, wamenisema hivi na hivi. Kwa hiyo kanisani siji. Hata usipokuja kanisani, maneno yamekutamkwa juu yako. Dawa sio kukimbia. Dawa ni kutafuta uwezekano wa kupambana na ile roho. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Haya, fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo 17:9.
Mathayo 17:9. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Ndio.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Wakasema, nisikilize, Eliya aliyekimbia upanga wa Yezebeli kule, Mungu akampumzisha kwa muda. Sasa Biblia inasema, maandiko yanasema Eliya inampasa arudi. Kwa sababu aliondoka bila kuwa amefuta waraka aliyokuwa ameutunza. Aliondoka anaarabia waraka wa Yezebeli. Biblia inasema Eliya anapaswa kuja kwanza. Endelea kusoma msomaji.
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akawajibu wanafunzi akawaambia,
kweli Eliya yuaja kwanza,
kweli Eliya anakuja kwanza.
naye atatengeneza yote.
Naye anakuja ili atengeneze yote kwanza.
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasitambue, lakini wakamtenda yote walioyataka.
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, watu wasimtambue, wakamtenda yote walioyataka.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yu aenda kuteswa kwao.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu yu aenda kutendwa nao.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Sema amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Aha, tuko pamoja eh? Yesu anawaambia hivi, Eliya aliondoka, alikimbia. Kilichomkimbiza Eliya ni waraka ulioandikwa na Yezebeli juu ya kumuua Eliya. Alitamka juu ya Eliya kwamba Eliya atakatwa kichwa panapo majira kama haya kesho, kama nisipofanya mimi hivi. Kwa hiyo yalikuwa ni maneno yaliyoambatana na kiapo cha nani? Cha Yezebeli. Kanisa, kuna maneno Yezebeli ametamka juu yako. Kuna maneno Yezebeli alitamka juu yako. Yezebeli ni roho. Yezebeli ni roho za uchawi. Yezebeli ni uchawi. Ni ulimwengu wa kuzimu. Wametamka laana juu yako kanisa. Wametamka maneno mabaya juu ya kanisa. Wametamka mabaya juu ya huduma mahali hapa. Ni Yezebeli ametamka. Ukikaa kimya, maana yake kile kilichotamkwa juu yako kitakupata wewe. Mathayo, Injili ya Mathayo mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 11 hadi 15.
Inasema, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Inasema, amini nawaambieni. Sasa hapa Yesu anamtaja kabisa Yohana Mbatizaji.
Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Aliye mdogo kwenye ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Ndio wanauteka.
Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Ndio
Na ikiwa mnataka kukubali,
kama anauliza sasa, kama mnataka sasa kukubali au kuamini,
yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Yohana sasa aliyekuwa anamuongelea ndio Eliya ambaye Biblia ilisema atakaye kuja. Sema amen.
Mwenye masikio na asikie.
Mwenye masikio na asikie. Sasa kumbe Eliya aliyekimbia upanga wa Yezebeli ni nani? Ni Yohana Mbatizaji. Sasa niambie, Yohana Mbatizaji alikufa kifo gani? Roho iliyokimbia wakati wa Eliya imekuja kudhihirishwa kwa nani? Kwa Yohana Mbatizaji. Ukiona adui yako amesimama hapo, pale pale ndiko kuna njia yako. Sema amina. Chapa makofi kwa Bwana wa majeshi. Nataka tusimame. Viti vyako na viache hivyo, kusanya vifaa vyako vinawekwa kwenye kiti. Tunataka twende mbele za Mungu, mimi na wewe, tukavunje na kufuta roho ya Yezebeli. Sema amen. Tukafute maneno yaliyotamkwa juu yako. Tukafute laana zote ambazo adui aliwahi kutamka juu yako. Tukafute mipango yao yote iliyotamkwa juu yako. Simama kwa miguu yako sasa. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Niko mbele zako, mimi ni mwanao, umenichagua kwa kusudi lako, ili nitembee kwenye baraka zako.
Mimi ni mwanao, umenichagua kwa kusudi lako ili nitembee kwenye baraka zako. Ninajua kwamba adui alinena maneno akagonga muhuri wa kipepo ili afuatilie maisha yangu.
Ninajua kwamba adui alinena maneno akagonga na muhuri wa kipepo ili afuatilie maisha yangu.
Leo ninakataa Ninakwenda kubadilisha laana ziwe baraka, nyaraka za giza ziwe baraka, kila mipango ya Yezebeli na kwenda kuifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo ninakataa Kwenda kubadilisha laana ziwe baraka, nyaraka za giza ziwe baraka, kila mipango ya kwenda kuifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatamka baraka kwa kanisa kwa jina la Yesu.
Ninatamka baraka kwa kanisa kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, maana wewe ni mweza.
Asante Yesu, maana wewe ni mweza.
Yesu akufunike, Yesu akufunike, Yesu akufunike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yesu akupe kibali, Yesu akupe ushindi, Yesu akupe ushindi, Yesu akupe ushindi, akutie nguvu. Yesu aliyekuita akakuleta moto wa Injili anawajibika kukulinda, na lazima akulinde, lazima akulinde kwa utukufu wa jina lake la thamani. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Tuko mbele zako, tunakubariki mchana wa leo. Tumekuwa na maombi ya kufuta nyaraka. Nyaraka hizi zimetamkwa kwa mama huyo, kwa baba huyo, kwa kijana huyo. Kuna nyaraka zilizoandikwa juu ya taifa letu la Tanzania. Baba, na zenyewe tunazifuta. Tunafuta nyaraka zilizoandikwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya nchi ya Tanzania. Tunafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya machafuko tunaikataa, tunazidi kuikataa. Kanisa tunaamini tuko kwa ajili ya kusudi la kuabudu wewe, na amani uliyoiruhusu Tanzania ni kwamba ili tukuabudu wewe. Mungu, nakuita kwa ajili ya Tanzania. Ninafuta nyaraka zote za ulimwengu wa giza zinazopanga kuleta mashambulizi ya kuvuruga amani Tanzania. Baba, katika jina la Yesu, ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu. Tanzania iwe salama ili tupate nguvu, kibali cha kuabudu salama chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Baba, nakubariki. Asante kwa ajili ya jina lako. Mungu, ibariki Tanzania, bariki viongozi wetu, bariki kila mmoja kwa nafasi uliompa ndani ya Tanzania. Viongozi wa vyama na serikali, Baba, walinde, wape kujua na kuishi sawasawa na jinsi kupendezavyo, ili amani ya Tanzania ikadumu kwa jina la Yesu hai. Amen. Mungu awabariki.
Afrika, Afrika, Baba, Afrika, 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 Baba, Afrika, Afrika, Baba, bara lako la Afrika, Afrika, Baba, itazame Afrika, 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 Baba, Afrika, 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 Baba, Afrika, Afrika, Baba, bara lako la Afrika, Afrika, Baba, itazame Afrika.
Afrika, Afrika Baba, Tanzania na Kenya na Uganda Baba, hali imekuwa mbaya, siasa, uchumi vimeyumba, watawala wapingana, mauaji koso na hatia. Oh, Afrika, Mungu ione Afrika. Oh, Afrika, itazame Afrika.
Afrika, Afrika, Baba, Afrika,
Afrika, Afrika Baba, Na Kenya, na Uganda Baba.
Afrika, Afrika Baba, bara lako la Afrika, Afrika Baba, itazame Afrika, Afrika, Afrika,
Afrika, Afrika,